Timu ipo kwenye hali nzuri sana. Leo tulikuwa na session yetu pale Avic Town, session ambayo ilihudhuriwa na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa kwa majukumu ya national team, wakiwemo timu yetu ya taifa ya Tanzania, wanajeshi wao wamejoin na timu, lakini pia daktari wa mpira Khalid Aucho pia naye amejoin kwenye timu. Wachezaji ambao hawakujoin leo ni Djigui Diarra na Stephane Aziz Ki. Djigui Diarra atajoin hivi karibuni, lakini Stephane Aziz Ki tuliwapa taarifa yao kwa maana taarifa yake kupitia kwenye application yetu. Naamini mlisoma waandishi, ndio? Kwa sina haja ya kuielezea hapo. Na mwanachama anisikiliza akitaja taarifa ya Azizi aende kwenye app. Shilingi 2000 tu unasoma taarifa ya Aziz Ki. Kwa timu imeendelea kufanya mazoezi. Mnacheka nini? Fanya promotion hapa. Timu imeendelea na mazoezi yake na nimeifanya sehemu ambayo kwa mwezi kukata. Hii itapanda. Timu imeendelea na mazoezi pale Avic Town na tutaondoka nchini siku ya Alhamis jioni. Tumetangaza ile safari ya ndege, mmeona eh? Tumeanza na mabasi mpaka sasa hivi kwa Tanzania peke yake ninavyozungumza usiku huu mabasi 38 Tanzania nzima, yani Dar es Salaam, chukua Kigoma, chukua Mwanza, chukua Kahama, chukua Geita, mabasi 38 yameshajaa yanajiandaa kwenda Kigali. Sijataja Bukoba hapo na wenyewe wamo hapo. Toka kupokea message Bukoba mjini wanaambia tushajaza sisi basi letu moja, na ili basi ni kubwa la watu 70 watakao humu ndani, tutakwenda wapi? Kigali, Rwanda. Nikamwambia unasemaje Kihaya ile?
Jamani, kuna mwaya tusaidie hapa.
Nikamwambia tu asante kwa Kihaya kwenye message, nimesahau ile neno nikamwambia asante, na maana yake ni kwamba watu wamehamasika, na huku kwenye basi bado hakujamaliza bado kuna siku mbili, kuna kesho na kesho kutwa. Kimsingi hata ile basi langu bado halijajaa kwa sababu vigezo ni vigumu kwelikweli, watu wanaokuja ni wengi, lakini nawapunguza. Ile basi unajua nataka vifua, nataka watu ambao wana vifua, mafriji mazima, sio tunapanda tunashuka, mtu tena uko wazi. Unapanda kwenye basi safari unatoka Dar es Salaam unafika Morogoro unakuta kwenye application imechafua hali ya hewa. Mambo hayo tutaki.
Umesema basi halijajaa.
Basi la semaji bado halijajaa. Ndege tumepokea maombi ya Watanzania ambao walisema sisi tunataka tusafiri pamoja na timu kwenda Kigali. Na hapa tukaiacha ndege nyingine zote, tukakodi ndege yetu. Kwenye picha umeona pale Air Tanzania eh? Tukakodi ndege yetu Yanga, tumekodi ile ndege na ile ndege maalum itachukua wachezaji, benchi la ufundi na baadhi ya viongozi kidogo na mashabiki ambao wao wanatamani kusafiri na ndege. Dola 900 unakwenda na kurudi. Dola mia ngapi Rama? 900. Unajua ni shilingi ngapi za Kitanzania? Hesabu ngumu naelewa. Wote sisi ni arts. Naelewa. Milioni 2 na change. Sasa milioni 2 na change toka tumetangaza tayari tiketi zaidi ya 10 kwenye ndege zimenunuliwa. Na ziko chache kwa sababu najua ndege sio mbasi. Tiketi sio 70, sio ndege ni kidogo, staff na nini na nini, afu siti kidogo za mashabiki. Naelewa bwana eh? Kwa hiyo tiketi 10 leo tumetangaza zikauzwa tayari. Dola 900 wananchi wako nazo wakalipa. Kwa mpaka kufikia kesho tutakuwa tukifaliza na ndege tunahamia kwenye treni. Treni ikijaa tunahamia kila ambacho kinatufikisha Rwanda tutaenda nacho. Unaelewa bana? Kama kuna mitumbwi tutapanda. Nimeambiwa kule Bukoba kama ile nini ile itavuka na mitumbwi, ziwa gani lile? Victoria, tutavuka nalo kama linatokea Rwanda. Kila ambacho kinamvusha mwananchi kwenda Kigali tutakipanda na tutahakikisha tunakwenda kuujaza uwanja wa Pele, wananchi wakapate burudani. Unajua nilikuwa namwambia mwenzenu hapa, tunataka tufuzu kwenda hatua ya makundi, lakini kuna raha ile siku ya kupanga draw ya makundi pale, mtangazaji anasema hii ni Young Africans imefika hatua ya makundi baada ya kumkanda mtu nje ndani. Yaani na raha yake, na tunachokitafuta sisi tu sifa yetu kwamba tumemkanda mtu nje ndani. Kwa hiyo tumemwambia Master Gamondi hatuna pressure yoyote. Sisi mashabiki tunasafiri 100% tukiwa na furaha, tunaamini tunakwenda kwenye mechi kubwa, lakini tuna wachezaji wakubwa wa kwenda kudeliver kwenye moment kama hizo.